Nikienda msikitini niandikiwe thawabu, na nikitoka msikitini kwenda kwa ahali zangu niandikiwe thawabu. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, yule bwana alivyosema hivyo, Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, qad jamaa Allahu laka dhalika kullahu, hakika bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekukusanyia wewe hayo yote ya kwenda msikitini, malipo yake uyapate, na kutoka msikitini kwenda kwa familia yako hayo uyapate. Kwanza, hadithi hii ni ushahidi wa kuwa yule ambaye anayekwenda msikitini kuswali kwa kutumia miguu yake basi anapata malipo kwa Mwenyezi Mungu. Kila hatua moja anafutiwa makosa yake na hatua moja anapandishwa daraja. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kuwa anapokuwa anarudi vile vile kutoka msikitini kwenda nyumbani kwake, pia vile vile anaandikiwa thawabu. Hatua moja anafutiwa makosa yake na hatua nyingine anapandishwa daraja. Kwa hiyo hii ni tofauti na salatul Idi al-Adha au Idi al-Fitri. Idi al-Fitri tumeambiwa ni sunna uende kwenda kuiswali salatul Idi al-Fitri au al-Adha kwa kutumia njia ndefu ili thawabu ziwe nyingi zaidi. Na ni bora zaidi kama utakwenda kwa miguu. Hata hii ni bora zaidi ya kwenda msikitini kama utakwenda kwa miguu. Lakini kwenye Idi al-Adha au al-Fitri, wakati wa kurudi uje kwa njia fupi, kwa sababu yenyewe haina malipo.